Kuna ma LGBTQ wanachomea ma LGBTQ wenzao picha sana. Bro, why? We. Welcome to episode 4. Aki si poa. Ai, vile mnafanya mtu afeel. Aki si poa. Maze support yenu nafanya mse afeel mpaka na blush. Yaani guy. Ah, maze, thanks so much for your support. This is Aki si Poa, maze. Mbona watu we have around 15,000 subscribers, lakini unaweza cheki tuko na around 50,000 views. So swali yangu ni moja, mbona watu wana watch show na wanashindwa kufinya aka ka button aka ka red hapo? Kama imewaka red, uja subscribe. Maze, subscribing will cost you nothing, but from me and my crew it will mean the world. Subscribe tu hapo maze. Saizi tuna target 100,000 views man, 100,000 subscribers, sorry. Maze, finya tu hiyo subscribe, utatusaidia sana. Shukran, shukran. Welcome to episode 4. Episode 4. Bro, hiyo kuni haitoshi. Episode 4 ni moto. Episode 4 tunaongea kuhusu discrimination. Are you ready? Racism, sijui nini nini, kutreat msee ni kaa si human being. We are talking about discrimination. Twende kazi. So, nakumbuka sometime back in my 20s huko hiyo ma time eh. So I'm in a restaurant. Nimepozi tu pale, piga kenye napiga mdogo mdogo. Na nimekaa na watu waheshimiwa, wale my MPs ni nini, watu waheshimiwa. What I was surprised to see ni vile jamaa fulani very respectable, anajulikana, vile alikuwa na treat waiter. Hiyo kitu iliniumiza. Huyu jamaa aliongelesha waiter vizi juu yani mheshimiwa. Sawa, lakini sasa atakuwaje mheshimiwa kana treat watu bila heshima? Alitreat huo waiter vizi, huo waiter alilia, alikuwa ametukanwa, nikapata yani dem akalia. The next week tulikuwa the same restaurant. Tulipata huo dem hayuko job. Haki si poa. To me that is classism, that is a form of discrimination. It can take back to nikiwa mtoi. So, nikiwa mtoi mara yangu ya kwanza kuingia Nairobi, madhe amenipeleka pale, tulishukia Ambassador matatu kutoka Nakuru. Nyenyenyenyenye. Nairobi, tukashukia pale Ambassador. Mimi nacheki wazungu. Sijazoea kucheki wazungu. Bro. Kuna wazungu pale kwa ma James Bond movies hapo ni nini nini. Na hapo ndo unaona wazungu wengi kabisa. Nimeingia Nairobi mazee nachekiwa pale Hilton. Wazungu karibu 20. Bro, sinataka kuzoea sasa uishiaje? Yeah? Hata kama mimi ni jaribu. We. Sasa nilikuwa nataka si barrier kwanza, barrier iko juu. So mimi naona inaweza pita. Inaweza pita hapo nicheki lifestyle ya walami man. Hawa watu huishiaje mazee? Hata nilikuwa nataka kuwagusa mazee nionekane hii ni cream, watu kwanza wamejipaka nini? Bro, ule wochi anakuanga hapo. Sasa sijui anaitwa ni wochi anakuanga amevalishwa manguo nguo za madoli doli hivi. Sasa sijui anaitwa nini? Huyo jamaa mnamjua, kofia fulani kitu kibuti kimefika huku. Huyo jamaa ndo alinistop. Mimi na madhe. Tuambia nyinyi wa Afrika mwezi pita hapa. Niko. Eh? Mimi nakuanga na kierere. Niko na kierere kuliko bibi ya chief. Mimi nishajaribu kupenya. Maze nikapigwa kibare. Pa! Ambia wewe toka hapa, toka. Kufukuzwa. Nairobi yetu capital city, hii ni mara yangu ya kwanza nimeingia. Nimekaribishwa na kibare. Juu hiyo ni place ya wazungu. Tukami story ya juzi juzi. Juzi juzi hii story ya SGR ikijengwa ni nini nini? Na Wachingchong. Wachingchong wametoka huko kwenye wametoka. Wametoka. Mbona wanaitwa Wachingchong? Hiyo pekee ni discriminatory. Wa Chinese. Wa Chinese wakitujengea SGR wakaandika wa Kenya job.
Mkenya kawaida, African timer, amekuja amechelewa job dakika ngapi? 30. Sawa? Dakika 30 jamaa amechelewa. Unajua jamaa alifanyia nini? Mnajua hii story. It was reported by the Standard Group. Huyu jamaa aliambiwa lalia lami, lalia your earth, lalia nchi yako ni kupiga kibare. Yaani alipigwa viboko. Mkenya ameambiwa lalie Kenya apigwe kiboko na Mchinese. Haki si poa. Mama Ethan, my baby mama, alikuwa anafanya job to one of these prestigious hotels in Nairobi. Sasa siku fulani mimi nimetoka mashughuli nini, naingia kwa keja napata mtu amefura mazee, hata siwezi fungua mlango yani. Yaani amejaa kwa hao hivi. Amejam. Namuuliza ni aje? Are you okay? Hey, I'm fine. Unajua mambo ya madem hapo. Ni nini nimedo? It's not always about you by the way, they know. Hey, we, ni nini bana? Upon investigation akaniambia ni story ya job. Nikamuuliza kwani what happened at Jobo? Jobo apparently kuna Mnigeria fulani. Unajua hawa sasa vile huko are allowed. Oh God, my brother, go kill you now. Amemuongelesha vizuri. Maze na akafeel vibaya maze. So yo stress ya job akaibring mtaani. Hii story inaenda kuwa ngori. Juu leo nimeamua leo nachoma topic yenye kila mtu akigusa ni controversial. Kila mtu akigusa oh bra bra bra. Sitaki kusikia today we are talking about it. Haya. Assume best yangu, best yako amegraduate, tuseme lawyer, amekuwa lawyer. Sawa? Tumemsherehekea. Tumemsherehekea mazee, congratulations mazee. Mazee, after 7, 6 years, 7 years, mazee umeaccomplish what you have accomplished. Notwithstanding kama ni boys ama ni dame, tutamsherehekea. Once umesikia jamani homo, he's gay, she's a lesbian, trans whatever, transgender, hiyo sijui. It has no. Sasa kutoka hapo, yes si lawyer, yes si pilot, yes si daktari, yes si anything. Yeye ni part of the LGBTQ community. That in itself is discrimination. My friends, wenye wananijua, I am a serious homophobic. Mimi waogopa. And it's called the fear of the unknown. Kwa sababu hutaki kuelewa huyu jamaa, hutaki kusikiza culture yake, ama yani, you just don't want to listen. Watu na mimi personally mi waogopa juu hata sitaki kuwasikiza. But I want to put myself in a place where naweza kaa na jamaa na nisimdiscriminate because of their sexuality. Because I do not, I want to create a society where mazee watu waje, unataka kupenda nini? Unataka kupenda avocado? Penda avocado. Unataka kupenda nini ingine? Penda kenye unataka kupenda. That's the kind of human being I would like to be, not discriminatory. Najua hii story italeta ngori hata na familia yangu. Hata timu yangu before tuanze hii story yote, timu walikuwa wananiambia unataka kugusa hapo. But why not? Ndio maana hii show inaitwa Haki Si Poa. Because we're trying to develop our communities, we're trying to develop our society. Ukichukia mtu kwa sababu ya fear yako enye wewe huwezi taka kuilearn. This is the fear of unknown. It's treatable by you learning, by you taking time to understand someone else. That is treatable. Your fear is treatable. Lakini maybe homosexuality si treatable. Not maybe. Homosexuality is not treatable. But wewe na uoga yako, you want to stay in your cocoon and discriminate them. Does heterosexuality mean, because we are the majority, does being in the majority, does it mean we are right?
Kwa episode mob tumetaja ma Chief Justice, eh? Sijui kwa nini, because zile vitu tunaongelea, they're kind of close to the laws and the norms of society. So sticking to that theme of ma Chief Justice, Willy Mutunga kabla apatiwe kazi kulikuwa na kesi bigi juu ya nini? Juu ya kutoboa masikio. Kutoboa masikio, fear of unknown. Watu wakaanza kujiuliza, huyu msee anachezea timu gani? No, notwithstanding his qualifications. Huyu msee ni wa culture gani? Anatry kushow nini? Juzi hii wiki imepita ama hii last week, Mathenge Mukundi ameadmitiwa to the bar, amekuwa lawyer na aka make news. Guess what? Juu ako na dread. Wase wanasema, "Ah, huyu jamaa hawezi represent, oh sijui nini nini nini." Juu ya really, juu ya style ya jamaa. Hiyo ndo swag yake. Juu ya hiyo ati huyu jamaa hawezi represent. Acha nikupeleke juu ya history ya dread. Kaendelee, katambe, kaendelee. History ya dread, kuna watoi wawili, watoi Rastafarian culture, brought up, born and raised. Wako na dread, wakakatazwa chuo fulani, kasema ati hawezi kuja hii chuo mkiwa na dread. Mimi sielewi how aki ai watoi digithia iko. Oh, by the way, kabla nisahau, kuna ma LGBTQ wanachomea ma LGBTQ wenzao picha sana. As much as tunaweza try kuwatetea mpatiwe rights zenu, ni mara ngapi Charlie tu amekuwa sexually violated na LGBTQ kwa sababu they can, ama juu wanafightia rights zao? Tumeona fights mob sana juu jamaa ni straight na mwingine ni gay, lakini huyu gay ndio alianza hii story. Maze, kuweni na heshima hata nyinyi. Understanding each other is human. We need to do that. Lazima before uform opinion about anyone, lazima umsikize, umwelewe, let that thought marinate in your head ndio uform opinion. That is the only way we can treat each other as human beings. Don't form opinions without having any background. How we treat our mboches in the houses, how we treat waitresses in a club or waiters in a restaurant, how we treat watchmen because we think they are lower, how we treat the LGBTQ community. Saa zingine haki si poa. Buda, society yetu iko na issues. Na tusipokaa chini tuongee, if we don't bring ourselves to the table and talk about everything and anything that is going on, then who is going to talk? Nani ataongea tusipoongea? Wewe usipoongea kuhusu kitu yenye unafeel haki si poa ama kitu unafeel ni poa, nani ataongea? How are we going to better the society if we don't talk? So let's talk. Ingia hapa kwa comments. Kwa comments niandikie. Kama show ni mbaya niandikie. Kama show ni poa niandikie. Kama show imekugusa ama haijakugusa, kama unifeel, put it in the comments. Team iko hapa big sana. We are ready to read. We are ready to make this show better. Episode 4, we promise you're going to be coming back for more. Subscribe bana, share hii content. Lazima tuongee, lazima tujuane. Sasa from me and my crew, tuzidi kupendana. Back to you.